Hi guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakumbuka tuliishia hapa, leo tutaendelea na part 4 ya Django framework ama Django development. Tuliishia hapa kwamba this one is just imeact kama navbar ambayo ni home page, then tukawa tunaweza kuingia kwenye product page. Sasa na tukaweza kurender ile public template. Sasa leo tutaendelea, tulisema tutakuja kwenye database, lakini kabla ya hapo nataka nikufundisheni vitu muhimu. Kwa hiyo hapa tutaweka ile navbar, yani navbar ambayo ni ya ukweli kabisa, ambayo inawekwa kama kwenye website nyingine tunazoziona. Sasa kufanya hivyo maana yake tutakuja hapa. Now we don't need these things kama hii h2, h4, hii link tag. Sasa hivi hatuhitaji hii block content itabaki, lakini navbar ambayo ni ya wote itabidi tuibadilishe. Kwa hiyo tutaweka hapa tag za navbar. Kama hapa nitasema nav tag ambayo ndani kutakuwa kuna div hiyo ndani kutakuwa kuna a tag ambayo itakuwa ndio logo yetu. Tutaandika Abaan Shop for example. Then div ya pili kutakuwa kuna div mbili. Div ya pili itakuwa kuna zile list ambazo tunasema ndio zile links ambazo zitakuwa tunaweza ku navigate from one page to another. Kwa maana yake hapo nitaweka unordered list, then nitasema list, then list zitakuwa ni mfumo wa links. Kwa list then link ipo ndani ya list. So ya kwanza tutasema labda ni product, product maana yake iende kwenye product page kama tunavyojua vile. Then tutaendelea, tutasema kuna list nyingine ambayo ni a tag also, oh sorry, a tag ambayo hii tutaiita for example labda contact page. Kwa tena kwenye contact page. Then tutakuja nyingine ambayo hii itakuwa for example labda login page for example. Sasa hizi ndo zitakuwa links tuna assume. Kwa nao sasa hivi tukija hapo tuseme tuna open our server, python manage.py run server, then our server itakuwa active sasa hivi. Kwa hiyo tukija sasa hivi hizi zote zitabadilika, ambayo hii ndio navbar. Kwa sasa hivi tukiload, unaona navbar imebadilika, imekuwa kuna div ya kwanza ambayo ni Abaan Shop, ambayo ni hii ni link ambayo itakuwa ni logo, then tuta apply CSS, then kuna products ambazo hizi ni zile unordered list. Sasa hivi tu apply CSS. Of course hii course sio kwa ajili ya mambo ya styling na nini. Kwa hiyo nimeziandaa CSS, nimeziandika, kwa hiyo tutazi apply hapo. Tutaondoa hii integrated terminal sasa hivi. Hizi ndio CSS ambazo nimeziandaa. Kwa maana yake HTML zote zitatumia padding 0, margin 0, kwa sababu zote HTML tags zinakuwa zina pad zake. Padding na margin by default zinakuwa zinapewa kama ulivyoona hapa. Hatujaweka padding wala margin, lakini kuna padding ambayo ipo na margin ambazo zipo humu tofauti tofauti. Sasa hizo ndo tunaziondoa kwa kutumia hii, na font family tutumia Poppins na sans serif and not this default fonts ambazo zimetumika hapa. Then nav, ile nav tutaipa background ya hii, na unachagua rangi yoyote ni wewe tu, display flex, justify content, space between. It means kwamba kwa sababu tuna katika nav kutakuwa kuna vitu viwili, kuna div mbili tu, kwa maana yake ya kwanza itakaa huku, ya pili itakaa huku, then namna hiyo. Then it's not a cause for styling, so nitazicopy hizi, nitazicopy control C, then nitaziweka hapa kwenye style tag. Kwa hiyo nikiziweka hapa control V, then nikisave sasa hivi, nikija niki refresh, kama unavyoona this is the CSS style. Ngoja niziweke vizuri, I think hazijakaa tu vizuri. Kwa nitaziweka sawa hapa. Hii inatakiwa ikae mwanzo. So then baada ya hapo, kumbuka hizi kama unavyoona hizi nav left Na nav right hizi ni dot, kwa hiyo it means this is a class. Kwa hiyo maana yake hapa inabidi div zetu tuzipe class, hatujatipa class hapa. Kwa hiyo tutasema class then nav left ambao ni upande wa huku ambao ndo kutakuwa kuna logo. Then ya pili tutaipa div ya pili tutasema class nav right. Kwa that's how. Kwa sasa hivi tukirefresh vizuri kama unavyoona, this is our nav bar ambayo itatumika kwa wote. Hatujaweka routing bado. Hii ni logo na hizi ndio pages zetu. Pia tutafanya kitu kama hover hapa, tukihover ibadilike rangi iwe rangi ya logo ambayo ni ya njano. Nyinyi wote amua mwenyewe utaweka rangi gani. This is my preference. Kwa hiyo tutaweka hapo, tutasema tag hii ambayo ndio tumeipa style hii, tutaicopy control C, then tutaitumia hapa ambao ni hii nav right ni dot, which means ni class. Then tukifika hapo tutaweka hizi colon, tutaambia hover, yani maana yake hii content ikiwa imekuwa hovered, mtu akifikia tu pale ifanyeje color yake ibadilike iwe yellow kama ile color ya logo. Kwa sasa hivi tuki refresh, unaona hapa nikihover kuna color inabadilika na kuwa ya logo ambayo ni hii. So that's how. Then sasa hivi to add links. Kwa Aban Shop link yake maana yake tutasema hapa URL, then tutasema ni home page. Lakini tukumbuke hii link hatujaipa jina bado kule kwenye URLs ya app yetu. Kwa ninavyokumbuka hatujaipa jina bado. Tulioipa jina ni hii product peke yake. Kwa hiyo tutasema URL, then tutasema product page. Hizi zingine just ni prototyping kwa sasa hivi, kwa hiyo lakini tutazifanyia kazi baadaye huko. Kwa unakuta hizi tayari tushaziroute. Sasa hivi tukija tukirefresh anasema is not valid. Kwa nini is not valid? Anasema is not valid this one home page. Unakumbuka kwa sababu hatujaiweka ile. So tuingie hapa kwenye our app, then tuende kwenye URLs, tuweke hapa name. Kwa hiyo name, then name yetu ni nini? Home page. That's how. Then now tukirefresh our browser utakuta product, ukiangalia hapa product inaenda kwenye product kama unavyoona, na zile font zimebadilika kwa msikiti wa blue kama tulivyofanya mwanzo, na hii ndio home page. Kwa hiyo tukinini hapa ile itaondoka, tutakuwa tumerudi kwenye home page. Kwa hiyo that's how ndo tumeweka hii navbar, ili mradi tu sehemu ipendeze, tusiweke vile vitu ambavyo havieleweki. Sasa hapa nataka niwafundishe kitu ambacho ni cha muhimu, ambacho nataka niwafundishe kitu kinaitwa static files. Static files maana yake nini? Static files ni mfano kama videos, images. Mtu anataka kuziweka image zako hapa kwenye site yako, zitokee image namna nini. Sasa hizo tunazifanyaje kwenye Django framework? Tutaziweka vipi? Ambazo ndio hizo static files. Na static files ni kama hizi templates zilivyo. Maanake kuna static files ya application, lakini pia kuna static files ambayo ni ya global ama ile ya public one ambayo kama hii ya templates ambayo moja kwa moja yani. Sasa hapa tutumia static ya just our app. Kwa maana yake tukifika hapa kwenye application folder package hii, tutakiwa tutengeneze folder lingine ambalo litaitwa static. Na tayari hii URL yake tayari ishakuwa configured moja kwa moja kwenye setting. Tukija hapa kwenye setting ya project yetu Aban Shop, setting yake tukija unakuta static URL ambayo ni static. Kwa hiyo hili folder tukiliandika tu moja kwa moja tena kuangalia static URL. That's how. Kwa hiyo basi na kupoteza muda hapa, tutakiwa katika statics tuweke sasa, tunataka tuweke nini? Mfano hapa nitaweka sema nataka niandike kwamba niweke folder ambayo litaweka image zangu. Kwa hiyo nitasema images. Kama unavyoona hapa kuna car image ambayo ninayo, hii car image.
Nimei nini tu hapo, kwa nitai move. Just ni image ambayo ya kawaida tu kama unavyoona gari tu ile. Sasa nitalimove, nitalipeleka kwenye hii image folder. Kwa hapa naambia nataka ku move this, naambia yes, move this one. So now car image ipo ndani ya static file, static folder, kwenye image folder, kwenye car image. Yes, car image file ambayo ndio ipo ndani ya image. Sasa hili tunalirender vipi kwenye template zetu hizi za HTML? Kufanya hivyo maana yake tutakuja, for example, unaweza ukarender kwa kuingia kwenye hii base.html, unaweza ukarender kwenye template yoyote ambayo ipo labda template hizi za index. For example, tutakuja hapo kwenye index, kwenye block content, nitasema bwana huyu content yake kama huyu product na ile msikiti wa blue na Yusuf anaenda kiembe samaki. Hii kwenye index nasema content yake labda awe na image ndogo pamoja na just paragraph chini naelezea this gari lipo hivi na hivi. Kwa kufanya hivi maana yake tunatakiwa kwanza tufanye kitu kimoja, kwa sababu tumetumia static, basi faili lolote inatakiwa li load ile static. Kufanya hivi maana yake baada ya extend.base.html, hii inatakiwa ni tag ya mwanzo hii katika file lolote la templates, hii extend. Yaani usije ukaweka tag ambayo baada alafu then ndio ukaiweka extend, no. Kwa baada ya hapo tutakiwa tuandike load static. Ukiandika load static then ukifunga tag this one, now tunaweza tukaitumia. So hapa tuta add image kama inavyojulikana, image tag. Image tag hapa kwenye source ndo tutaweka hiyo Django tag ambayo tutasema static, then tutaweka ile path ya image folder lile letu ambalo ni ile car image ambayo lipo ndani ya image, then ndio image ya JPG ipo hapo. Kwa hiyo tutasema images slash car dot jpg, then tutafunga Django tag. Hii alt tunajua ni alternative, maanake kama image haijaonekana either kwa network au something imetokea imecrash au database haijasoma vizuri, hapo maanake tutaandika labda hii ni car image for those screen readers, car images for example, kwa car image namna hiyo. Kwa tukisave hapo sasa hivi, then labda maana mara nyingi hapa tukisave utaona sasa hivi kutakuwa kuna width yake itakuwa ni kubwa sana. Unaona ilikuwa inashindwa hadi kuload, maana yake gari lile width yake imekuwa kubwa sana. Kwa hapa cha msingi labda tuipe width, tuipunguze width, tuipe labda width pengine iwe labda 400 pixels na height the same 400 pixels. Then sasa hivi tukirun, you see this is the car. For example tuitie katika mfumo labda wa div, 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 then this image tag tutaichukua tutaikate hapo, then tutaitia ndani ya div. After that tutatia p tag ambayo ni labda paragraph, tusema this car is awesome. Utaandika tu kitu chochote unachotaka, yani hizi ni fujo tu. Kwa hiyo ukishaandika hapo, maana yake labda hii tag hii tutaipa class. For example this class tutaipa class ya labda contain. Containers zipo nyingi, kwa hiyo tutasema labda containers, ili mradi tusichanganye madawa. Kwa containers, then this container tutaipa CSS yake. Kwa hiyo maana yake tukitaka kutengeneza la individual index.css ya kwake, tunatakiwa tuje hapo kwenye static folder, then tuandike new file nyingine, tutasema index.css. Kishaandika index.css, then tutaandika dot container, containers ambayo ni hii ambayo tumeiweka hapa. Tutasema dot containers, hii itakuwa labda ina display flex, justify content center. Kwa baada ya kufanya hivyo containers display flex, Justify content center, maana yake tunatarajia ile paragraph itakuwa huku na content itakuwa center pale. Labda tuseme margin, for example, labda margin iwe 20 pixels from the top na labda 10 pixel from the bottom, yani x na y axis. Kwa sasa hivi tunatakiwa tuli connect ile index.css na hapa. Sasa hapo connect maana yake sasa hivi tusha load statistic, I mean static. Kwa hiyo tutaliweka hapa kwenye block, ndani ya block, kwa sababu hii block content ndio vitu vyake huyu index husika ambavyo ni vya kwake mwenyewe. Sasa kufanya hivyo maana yake tunatakiwa tuandike link kama vile tunafanya, tunataka ku introduce CSS, then hapa kwenye href ndo tutaandika Django tags, then tutasema static, then tutaipa path kwamba ni index.css. Lakini ingekuwa vizuri nadhani hii index.css ingekuwa na folder lake ambayo ni CSS, lisiwe hapa kama lilivyo hapa ambapo kwenye static moja kwa moja nadhani. Kwa hapo tutatengeneza folder ambayo tutaliita CSS. Then baada hapo hii nitaimove hii index.css nitaweka ndani ya folder la CSS. So I want to move this into CSS. I want to move. So now hii path yake itabadilika itakuwa css/index.css. So that's how. Then sasa hivi tukimove, tukisave, then tukienda tukirefresh, manake unakuta this one. Ukirefresh unakuta this one, tuna top margin, bottom, then this car, all the things justify content are the center, then this is awesome. That's how. Hiyo ndo namna ya kuweka static files na kuweka kila kitu ndani ya kwenye Django framework. Maana yake hiyo ndio namna ya kuweka static, either index.css au images au hata video ambayo unaweza ukaweka ni wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo ndio static ilivyo. So sasa hivi twende tukajifunze database.